Zealous TV, Kaimosi Media, hapa ndipo.
Naam, aliyeingia akiingizwa hafurahii na aliyeingia akiingizwa hufurahia. I say tumeingia na tumefurahia.
Naam, siku zote jivya moja halinjiki chungu. Kumbuka nyinyi sote, nyinyi nyote ni sisi sote, na sisi sote tu nyinyi nyote. Kumbuka ni Zealous TV, Kaimosi Media.
Naam, mambo ni kangaja, huenda yakaja, na kama hayatakuja basi yanakuja sasa hivi, na lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja.
Laja.
Naam, kumbuka mimi ni mwanahabari wako Terence Bright.
Na bila shaka nitambue kama Alvin Watanga almaarufu The Smasher.
Naam, kwanza tunaanza kuongelelea kuhusu the title race is heating up. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Ukienda pale kwenye Mikiki ya Spoti, nimeweza kuwa na wanahabari wengi na nimeweza kujumuika na mwanahabari mwenza hapa ambaye anaitwa Alvin Watanga, na tutajadili kuhusu the title race is heating up.
Race is heating up at the Premier League of England, not in Kenya.
Yam, tatizo lipo na kama halipo basi tunataka tutatue leo.
Tutatue leo.
Na tunavyoona mechi ya jana ya Arsenal dhidi ya Bournemouth iliweza kuwakaribisha Manchester City karibu kwa title race. Una maoni yapi? Na wewe kwanza, ukiwa kwanza wewe ni shabiki wa Arsenal, unajua vizuri sana.
Mimi ni shabiki wa Arsenal.
Nataka ukuwe mkweli kabisa na utufafanulie unaonaje kuhusu timu yako ya Arsenal.
Nikiwa mkweli kabisa, mwanzo kabisa nikiangalia kwa ile mpira ambao ulichezwa jana pale ni Bournemouth na Arsenal, na nikiingilia pale kwanza na pale game ambayo ilipigwa, kama nilitazama kidogo hivi, Arsenal walionyesha ubora kwa mpira, lakini walikuwa ni kama hizo chances hawazitaki. Na utaona ni vizuri kwa ilikuwa faida nzuri sana kwa wana Bournemouth walipopata zile chances walizidi kuzitumia kwa ustaarabu sana, na hivi ikaweka mbele. Lakini ikija kuongelea pale kwa the title race ambao wanasema it's heating up, utapata pale Arsenal sasa hivi wanaongoza kwa alama 70 bado, alafu wa pili akiwa na alama 61. Hiyo ni alama 9 juu, hizo zikiwa ni mechi tatu. Hizo ni mechi tatu ambayo Mwana City inafaa achukue. Na ukiangalia pale vyema, ukiangalia mechi zilizosalia kwa vilabu hizi mbili zinaweza kubashiri iwapo taji hili Arsenal watalibeba au Mwana City. Na pia ukiangalia vizuri katika upande wote mbili, utapata pia mechi hizi si rahisi. Maana siku ya leo ukitazama vyema pia utaona pale mwana Chelsea atakuwa akichabanga mpira na mwana City ambaye anashikilia nafasi ya pili. Na pia ukiangalia mechi hii ya siku ya leo ya Chelsea, utaangalia vyema vizuri Chelsea pale wakifanya mchezo pia watakuwa wanaweza tolewa pale, maana kuna ushikano mkubwa pale kuanzia nambari ya 5 hadi nambari ya 7. Ya kuna pointi pale ziko karibu sana. Hivi Chelsea pia ana uzito wa kuishinda mechi ya leo ili kuweza kukwepa au ku just secure that place ya kuingia nafasi ya 5 au kusalia nafasi ya 6 ambayo atacheza Europa League. Na pia Mwana City pia ukiangalia vyema, kama Arsenal ilivyopoteza jana, kama alivyo sema hapa ndugu yangu Faisal Surudin, Mwana City pia atakuwa anaangalia kushinda mechi ya leo ili akaweze kumsogea kwa karibu mwana Arsenal ambaye yupo alama 9 juu, huku mwana City akiwa ana mechi moja mkononi. Lakini tunatarajia matokeo ambayo yatakuwa ni ya kushtua leo, ambayo maybe yatakuwa ni ya kutotarajia kwa mafans wengi, ili tukaweze kujua je, iwapo taji hili linaenda wapi, lakini tutajua siku zinapozidi kusonga.
Naam mwenzangu, nimekuelewa kwa ustaarabu zaidi. Kwanza kabisa nilivyokuwa nikiangalia mwanahabari wetu kabisa Fabrizio Romano ametuelekeza ya kwamba the title race is heating up. Now Arsenal dropped 3 vital points for the title race. Na mechi ya jana Arsenal walikuwa chini sana. Vijana wa Bournemouth waliwamiliki wa kila kiwango. Lakini Nilikuwa najiuliza maswali. Arsenal wakikaribia msimu kuisha huwa wanaachilia. Kumbuka weekend ijayo Arsenal watacheza dhidi ya City, na City yenyewe iliwacharaza Arsenal kwenye Carabao Cup. Je, unatarajia vipi mechi ya Arsenal na City? Kumbuka City wakishinda mechi ya leo na washinde mechi ya mkondo, mechi yao ya mkono hiyo ambayo kuna game at hand, then wacheze na Arsenal weekend ijayo, then washinde. Kutakuwa na matumaini kwa Arsenal kweli?
Kama nilivyokuambia tu, mechi zilizosalia bado zingali, acha tuseme ni mechi ngapi? Ni mechi saba au mechi sita? Zimesalia mechi sita. Mechi sita hizi zote ukiangalia vizuri, ndio maana nimesema kadri siku zinavyosonga, kama ulivyosema kuna mpira kati ya leo, acha tu ya leo kuisha, ambao ni wa Man City na Chelsea, utakuwa ni vyema, ni rahisi kubashiri iwapo je, kama maana pale kuna Arsenal itakutana na Man City, maana najua pale hasa ndio penye ushindani huko sasa. Ushindani utakuwa pale Arsenal kumpiga Man City au kutoka sare ili wakaweze kuendelea kusecure ile uwepo wa aina ile nini alama zao za kuwa pale juu. Na pia ukiangalia vyema kwenye mechi ya mkondo, City na mechi gani mkondo ambao ni ya hand?
Wako na mechi dhidi ya Sunderland.
Sunderland.
Watacheza wiki ijayo tarehe 22.
Na pia ukiangalia vizuri wana Sunderland si timu ambayo unaweza ichukulia timu inasuasua, lakini ni timu ambayo iko na uzito mkali sana. Hivyo ukiangalia vyema kabisa ni kuwa timu hizi zote mbili zafaa ziangalie mechi zao ambazo zimesalia sana kwa undani ili kuweza kusaidia ili kuchukua taji, haswa kama Arsenal tu, sisi kama fans wa Arsenal mechi zilizosalia pia Arteta inafaa pia azidi kufungua akili iwapo kama anataka kushinda taji.
Naam, kumbuka wachezaji wa Arsenal, Declan Rice. Declan Rice aliweza kuwa captain wa mechi ya Bournemouth. Baada ya mtanange huo, Declan Rice alisema ya kwamba Arsenal kupoteza alama dhidi ya Bournemouth ni kama kuwakaribisha City, na City unavyojua City mechi za mwisho huwa hawapotezi. So mimi niko na matumaini ya kuwa Arsenal wakitaka kubeba ligi ya Premier League lazima wamcharaze City na Newcastle. Kumbuka mechi za Arsenal wako na Manchester City, Newcastle, Fulham, West Ham. So mechi hizo ambazo zinasalia, Arsenal lazima wamchape Man City na Newcastle. Na pia Newcastle wanatarajia ku St James Park. So unaelewa tu hapo hiyo uwanja. Unajua tu uwanja wa St James Park.
Eleweka.
Kutoka huko na alama inakuwa ngumu sana.
Lakini pia ni kama nilivyosema tu, City ya sasa si kama City ya kitambo. City ya sasa hata hadi ukiangalia jedwali ya sasa na jedwali ambazo zimepita, jedwali ya sasa iko na utofauti kidogo. Maana jedwali ambayo imepita ni ukiangalia pale mechi zilipofika 32, alama zilikuwa 73 hapo 70, mwingine ako na 74 kwa hizo tables mbili ambazo zimepita kwa seasons mbili. Lakini sasa hivi utaona kuna ile gap ambayo ni ndefu sana ambayo haijashuhudiwa kwa muda. Ya hiyo ukiangalia hiyo gap ambayo ilishuhudiwa wakati fulani ilikuwa ule msimu mwingine ambayo ilikuwa ni below 60, bado haikuwa imefikia pale, na wenye walikuwa nyuma walikuja wakaikava haraka na wakafikiana, lakini kwa sasa naona bado gap ingali kubwa sana.
Naam, matatizo yameweza kuikumba klabu ya Arsenal. Tunapata kwamba vijana wa Mikel Arteta pia wengi walikuwa kwenye injuries. Tunapata Jurrien Timber ako bado kwenye injury. Tuko na Pierre Hincapie. Iwapo amerejea uwanjani Pierre Hincapie, lakini bado alikuwa na tatizo la injury. Eze tulimwona weekend aliingizwa, alikuwa na injury, so hakukuwa kwenye mechi ya Sporting Lisbon ya Champions League.
Na lakini ametokea kwa ile Ameanza kurejea.
Ameanza kurejea rejea. Tuliona pia wachezaji kama vile tukumuona Saliba kwenye mechi ya Sporting Lisbon. Gabriel alitolewa kwenye mechi ya Sporting Lisbon kwenye jeraha, but weekend alikuwa dhidi ya Bournemouth. So hiyo inatueleza nini? Arteta ana protect his players or anataka pia kuwapa vijana wengine talanta waweze kunini, wanasema tu kufikiana na ile mechi za England kama wachezaji kama Mosquera. Unajua Cristiano Mosquera ametoka huko Spain.
Cristiano Mosquera Pia.
So England pia, how you need to fit the play of Arsenal. You know Arsenal are playing football like Bayern Munich, Real Madrid. They play a fantastic football. So How can you tell the fans or people, those people who are listening us in Mikiki ya Sport right now, unaonaje Arsenal, the play of style? Is it good? Is it best for them, suit them to carry the Premier League, also the Champions League for the first time?
If you can check just on the play of the Arsenal, Arteta, maybe Arteta is a man of tactics. So you remember Arteta was coaching City, whereby he was the assistant coach against Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Yeah, and so maybe the content that Arteta is using is trying just to instill whatever Pep Guardiola taught him. And so ukiangalia vizuri pale Arsenal, ukiangalia kwa mtazamo tu vizuri, unapozitazama mechi ambazo wanazicheza utaona wanapiga mpira ambao ni ustadi sana ama mpira ambao una mwelekeo kidogo, lakini tuseme tu maybe kuna vitu ambavyo wanakosa ambazo zinawafanya kutoshinda mabao, na hapo pale kwa kuwabadilisha wachezaji maybe pale kwa Lisbon wakiwa na kuwarudisha tena wikendi, kama uliosema maybe kuwahusisha wote wachezaji wote michezoni, hatuwezi elewa maybe alikuwa na mambo yepi ambayo alimaanisha kumtoa Gabriel na kusema kuwa yuko na jeraha ambalo ni la mbali na kumleta mchezaji mwingine uwanjani. But yote tisa saba ni kuitazama mechi na utapata mechi zao wanazipiga poa. Ukiangalia mechi ambayo imekuwa ya Bournemouth, utaangalia ndio vijana walipiga mpira, lakini zile chances pia ni kama walishindwa, lakini because niliona mambo ile chances walizipata mingi sana, na pia ukitazama vizuri yule kipa wa Bournemouth alikuwa sawa sana, hakuwa ule mlegevu.
Naam, tukiendelea na mahojiano yetu ya Mikiki ya Spoti, kumbuka ni Mikiki ya Spoti. Naam, tunaona kwamba Arsenal hawajapoteza mechi yoyote Champions League. Na Arsenal kwa sasa wako kwenye hatua ya kucheza nusu fainali. Na Arsenal wameweza kusaidia nambari timu ya tano itashiriki Champions League mwaka 2026 2027. So Arsenal wakiendelea hivyo na hivyo, tunaweza kukuta fainali then na kuwe taji la Champions League, then timu ya saba itacheza Champions League, na hiyo itatusaidia sisi kama vijana wa Chelsea. So tunatakia Arsenal kila la heri. Kumbuka Arsenal wakipita Sporting Lisbon watakutana na Atletico Madrid ama mambo yakitendeka Barcelona.
Barcelona
But sisi kama wanahabari tunataka Arsenal wacheze na Barcelona. Kumbuka Arsenal wacheze na Atletico Madrid, mechi hiyo itakuwa boring. But wakicheza na Barcelona, mechi hiyo itakuwa nzuri. So una matumaini yapi kuhusu Arsenal msimu huu kwa Champions League?
Mwanzo kabisa ukiangalia pale Arsenal wameshinda karibu mechi zote, wamedraw mechi moja pale Champions League. Ukiangalia pale wako na rekodi nzuri sana ambayo haijarekodiwa hivi karibuni, au ndio wanashikilia rekodi ambayo na imewawezesha sana ile ya in terms of finances, utapata Arsenal inazidi kukua kwa wakicheza hivyo, kumaanisha kuna hizo pesa ambazo zinazidi kuingia kwa sababu ile chance ambayo every step wana make. Na pia ukiangalia pale hadi ukiangalia pale the clean sheet, the head of clean sheet, wa mwisho alikuwa ni Mendy. Mendy alikuwa na clean sheets 9. Na sasa hivi ukiona Raya ameshafikisha clean sheet 7, na pia maybe atakuwa na ile kuna hiyo ari ya kuivunja hiyo rekodi. So mechi ambazo zinakuja za Champions League pia tunatarajia ushindani mkubwa sana iwapo Arsenal wamejipanga vyema, na utaona maybe wanaweza fikia ile fainali na kupambana kunyakua taji la Champions League.
Ya, kumbuka fainali itachezwa kule Budapest.
Ya Budapest.
Budapest. Na nikuchorea taswira, mimi naona semifinals inaweza kuwa hivi. Arsenal wanaweza cheza na Atletico Madrid.
Atletico.
Kumbuka Barcelona kurudisha 3-0 pia sio mchezo.
Si mchezo. Kurudisha hayo mabao.
Mabao. Juu timu kama Atletico ni ile timu ina defend. They are defending for.
Na hakuna kitu mbaya kama upate the best team that can defend the ball.
Defend very well. Yeah.
Unakumbuka mechi ya Arsenal na Man City ambayo iliisha 2-1? Arsenal walidefend mpira kwa 45 minutes na ikaisha 2-2, ilikuwa 2-2.
2-2.
Yaani walifunga bao kwa ile defense yao. Sasa waliweza kufunga bao na ikaisha 2-2. Sasa kwa mechi kama tu ya Barcelona na Atletico, hakuna kitu mbaya kupata timu ambayo inajua kudefend mpira.
Atletico.
Hapo unaweza kuwin.
Naam, alafu pia nikiangalia pia upande mwingine, naiona fainali ikiwa Arsenal Bayern Munich.
Na pia maana Bayern kwa upande mwingine Bayern naona ni kama wako na ile wako sawa, wanacheza mpira.
Hapo kwa Real Madrid tuseme Luwere.
Ah, Real imeisha, Real imeisha.
Real imeisha. Juu kupata okay, hatuwezi jua ni 2-1, but sasa kumbuka Real Madrid wataenda Bayern Munich.
Lakini Real kumpiga Munich kule Itakuwa
Wataenda Munich. Huko ni ngumu. Real ilifaa ipate alama Santiago Bernabeu, but walipoteza mechi hiyo.
Ilifaa ingepata pale.
Na kumbuka pia Bayern Munich wako na wachezaji wazuri, Luis Diaz kutokea Liverpool kuingia Bayern.
Hey, hapo ndio nakwambia, unaona ile mechi hapo ni kama Real wasalimu tu kikombe la
Alafu pia wachezaji kama vile Harry Kane, Jamal Musiala, Serge Gnabry wamerejea pale.
Na pia ukiangalia vizuri kuna hii timu ambayo ni PSG, Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Na Paris Saint-Germain pia ni kama bado angalia wanawaka moto. Wanaweza kuja na waingie finali tena.
Kumbuka Arsenal Bayern Munich, Arsenal PSG, it will be a good final. Arsenal Bayern, Arsenal PSG, it will be a good final. Kumbuka pale kwa PSG waliweza kuwacharaza Liverpool mabao 2. Hiyo iliisha.
Hiyo iliisha hivyo.
Kumbuka.
Sidhani kama Liverpool inaweza rudisha hayo.
Na tukimalizia malizia na mikiki ya sport, kumbuka nilikuwa nataka tuongelee pia mchezaji Khvicha Kvaratskhelia. Mchezaji huyu wa Paris Saint-Germain. Kumbuka mtanange wa kwanza pale Chelsea wakituchapa aggregate ya 8-2. Kvaratskhelia aliweza kupachika mabao mawili.
Mawili, ya mawili.
Amefunga mabao 4 goals in 4 consecutive matches.
Ni four consecutive matches.
Hiyo inakuonyesha nini kama mchezaji kama huyu?
Kwanza kitu cha kwanza inaonyesha kuwa kuna ushindani mkubwa baina ya mechi ambazo zimezidi kusalia ama mechi ambazo yaani kama anacheza kila mechi kama anacheza fainali. Hii inaonyesha kuwa ile strongness na ile fitness ambayo ako nayo inaweza kupea Paris Saint-Germain ile ushindi ambao wanahitaji na ili kulinyakua taji la Champions League.
Kumbuka hao ndio mabingwa wa the defending champions.
The defending champions.
The defending
Niliona pale Real Madrid walishikilia ile taji ilikuwa mara ngapi? Mara tatu hivi. Ni miaka ngapi imepita?
Naam. Miaka from miaka 2021, hiyo ni miaka 4.
Miaka 3 au 2, 4. 4, ya. Hao walishikilia kikombe mara tatu bila ya kuwatoka mikononi. Sijui kama PSG wako tayari kufanya hilo, maana ni kama hao ndio ngali the defending ones.
The defending champions.
Yeah, the defending ones.
Na kumbuka hii timu ya PSG inamilikiwa na manager mzuri Luis Enrique. Kumbuka huyu Luis Enrique amekuwa manager Barcelona pale, aliweza kunyakua taji la Champions League.
Yeah, Luis Enrique.
Amekuwa pia mkufunzi wa timu ya Spain national team na ameweza kufanya vizuri Luis Enrique. Na hapo na wachezaji wazuri Vitinha, Desire Doue, wachezaji kama Ousmane Dembele aliyebeba Ballon d'Or.
Sasa lakini wakati mwingine chochote kinaweza tokea.
Ousmane Dembele.
Hata haungemtarajia Pepe. Unajua Pep Guardiola amechukua vikombe kila mahali. Pep Guardiola amechukua vikombe kila mahali. Pia Luis Enrique pia maybe aliyochukua iliyopita maybe ilikuwa ya mwisho. Huwezi jua raundi hii ni nini inaenda kutokea. Tunatarajia tu maybe tunatarajia matokeo tu mazuri, lakini hatuwezi jua ni kipi kinaenda kutokea, maana Bayern Munich PSG semi final, it will be a tough game.
It will be a tough and it will be very very nice entertainment match.
It will be a tough game. It will be a very tough game.
Very very. Bayern Paris.
PSG and Bayern. Aisha.
It will be good.
It will be a tough game.
It will be good. Also Arsenal PSG, Arsenal Bayern Munich. It will be good.
That final will be a final on another level.
It will be good. Yeah, it will be good.
It will be a final on another level.
Yeah. So that is what we had for today. And remember that we'll be meeting shortly for other time. Kumbuka tuko na mikiki ya spoti baadaye baadaye. Tutakuwa na wanahabari wengi. Hatuko tu sisi wawili.
Wanahabari wako wengi.
Tuwataje wote.
Ukianza tu na wa kwanza anaitwa Francis Okwaro. Ukienda pale kuna Michael Wambasi, kuna Emmanuel Shehalwa, kuna Brolin Tembeso, kuna Viola Makoha, kuna Grace Jemutai, kuna Jesinda, kuna Wendy Rose na wanahabari wengine wenza.
Ikiwemo Terence Bright na nani mwingine?
Amis Marshall maarufu Alvin Watanga, na bila kumsahau anajiitaje Bethel Bakari anasema kuwa double B old.
Na
Ya, wanahabari wenza wapo na utazidi kutana nao kwenye mikiki mingine au kwenye taarifa zingine mbalimbali. Kumbuka ni Zealous TV, Kaimosi Media,
is live. Alafu pia tunafurahia kwa mass communication is finally at Kaimosi.
Kaimosi 7
Yote tisa. Kumbuka ipo siku utatimiza ndoto zetu.
Afrika Mashariki, tutafurahia kwa pamoja.
Zealous TV.
We love you.